Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na CEO wa klabu ya Simba kwa maana ya afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, wote kwa pamoja wamemwa unfollow star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya kufanya hivyo pia kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Diamond Platnumz amejipambanua kuwa ni shabiki mkubwa wa Simba na ameimba wimbo rasmi wa klabu ya Simba. Viongozi hao huenda wamefanya hivyo kutokana na msanii huyo kumtetea Haji Manara jana kupitia katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na taarifa ya chapisho ambalo yeye alikuwa amelitoa kupitia katika mtandao wa kijamii wa YouTube na kwenye Instagram. Kama unakumbuka, Haji Manara alizungumza kwamba afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alimpigia star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na kumwamuru ama kumtaka kumuimba Mohamed Dewji pekee kwenye wimbo wa Simba Sports Club ambao aliperform kwenye Simba Day mwaka jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kitendo kile kilionekana kumkasirisha zaidi Haji Manara, na wakati anatoa ripoti kuhusiana na huo mrejesho akasema Diamond Platnumz hakuonekana kufurahishwa na sehemu ya hiko ambacho kilijaribu kumzungumzia katika muktadha ambao haukuwa sawa kwenye mazingira ambayo unaweza ukasema, na badala yake akasema kama wanahitaji kuweza kumtaja mtu mmoja ama kumpangia kazi Diamond Platnumz, basi Barbara pamoja na Mohamed Dewji watalazimika kwenda kufuata sehemu ya fedha yao ili mwamba aachane na kuweza kutunga nyimbo, kwa sababu ni kama watakuwa wamemuingilia kwenye sehemu ya majukumu ya sehemu ya kazi ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameimba. Sasa baada ya siku moja tukio hili kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji wote kwa pamoja wamemuunfollow Diamond Platnumz pamoja na Haji Sunday Manara kutokana na sehemu ya tukio ambalo linatajwa huenda ndio ikawa chanzo kikubwa zaidi cha kuweza kumuondoa kwenye sehemu ya follows katika following katika mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, kuna kampeni ambayo inaendelea mitandaoni ambayo inamhusisha msemaji wa klabu ya Simba wa zamani kama public relation officer Haji Sunday Manara, watu wa mwanfollow kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. In fact, wewe inamshauri mshikaji aache mara moja hii kitu. This is not how we deal with a business crisis with our business partners. Ukimwanfollow Haji Manara ili iweje yani? Ina maana Simba ina uwezo wa kuchagua shabiki. Watani hebu megeni tonge basi kulingana na size ya mdomo. This is childish. Na kwanza wanasema the more mnamchokonoa Haji Manara, the more pia mnampandisha level. Trust this. He is the winner. Cause ana nguvu ya umma, mpotezeni hamwezi kuweza kumwekea nguvu kikubwa sana. So nimeelewa kwa nini watu kama hawa hutafutwa na matajiri katika yale mambo yao yani. Manara anawaka kama taa nchi nzima. Masha Allah, raia wamegoma kabisa kuelewa hadi Simba Sports Club imebaki na big question mark. Ngoja watu waendelee kumfollow kwanza, then maisha mengine yaweze kuwa kama yanaendelea hivi. Hizi taarifa za kumunfollow ambazo zimekuwa zinatengenezwa kampeni kwenye mitandao ya kijamii sio nzuri in fact, kwa sababu ni kama zinatengeneza mazingira ambayo sio mazuri kwa namna ambavyo unaweza ukazungumza kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. So hiyo ni moja kati ya taarifa nzuri na nimeona ni busara pia kuweza kuileta, kama ambavyo Diamond Platnumz amekula unfollowing, amekuwa unfollowlolo ame unfollowliwa au sio, na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji, kwa mujibu wa question tags kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo inaendelea kumhusisha Simba Sports Club pamoja na Haji Sunday Manara? Niachie maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.